Habari za wakati huu mtazamaji mpendwa wa BTV, karibu katika Matukio. Jina langu ni Edmund Ruta, karibu tuwe sote. Wajasiriamali wadogo wadogo wa dagaa aina ya furu wilayani Sengerema mkoani Mwanza wameiomba serikali kuwawekea mazingira mazuri ya kufanya biashara zao ili waweze kuuza katika soko la kimataifa. Wafanyabiashara hao wamezungumza na BTV wakati wa mahojiano maalumu kuona ni jinsi gani watajikwamua katika biashara hiyo ambayo imeonekana kushamiri pembezoni mwa mwambao wa Ziwa Victoria. Kilio cha wajasiriamali hawa ni kupata mtaji zaidi, na kilio chao hicho kinaenda moja kwa moja kwa rais wao Dr. John Pombe Magufuli.
Sisi tunachokiomba Magufuli atuangalie wajasiriamali wadogo wadogo tukiwa Sengerema wakina mama, atutafutie kiwanda cha kuwekea kubanikia samaki hizi furu zetu sehemu safi ya juu. Matokeo yake tukipata kiwanda cha kutengeneza cha kubanikia samaki, tunafanya mafanikio mazuri, tunakuwa tunazalisha, maisha yanakuwa yameenda vizuri. Hatuwategemei sana wanawake wanaume.
Mimi wito wangu kwa serikali ni namna gani serikali ituangalie sisi wajasiriamali wadogo wadogo, namna ya kutuwezesha. Pengine ukiwezeshwa vizuri unaweza ukafanya biashara ambayo unaiona iko sawa, kwa sababu biashara unaweza ukaifanya kwa ajili ya mazingira, au biashara unaweza ukaibadili kwa sababu tu ya mfumo fulani hivi, kubadili kutoka biashara nyingine kwenda biashara nyingine.
Nestor Celestini Mbale ni kaimu mkuu idara ya mifugo na uvuvi wilayani Sengerema. Anasema furu ni aina ya dagaa ambao wao kimaumbile ni wakubwa kidogo, lakini uvuvi wao ni sawa na dagaa wengine. Hapa anasisitiza usafi na mazingira mazuri ya utengenezwaji wa dagaa hao ili kuweza kuuza kimataifa.
Namna bora ya kukausha hawa samaki aina ya furu na dagaa ni kutowaanika chini. Watakapokuwa wanawaanika kwenye vichanja kama tunavyowaelekeza, ina maana huyu samaki hatagusa mchanga, huyu samaki atakuwa ni bora, kwa maana kwamba wanamwanika, anaweza baadaye akamkausha kwa chumvi, akamkausha kwa jua, akamkausha kwa mafuta na akamuuza kwa namna ambayo ni ya bei inakuwa ya juu zaidi kulinganisha na yule ambaye atakuwa ameanikwa kwenye mchanga. Kwa hiyo na pia wanapomwanika kwenye mchanga kuna madhara kwamba kuna bakteria wanaingia kwenye huyu samaki, alafu baadaye anakuja kwa mwanadamu kula. Kwa hiyo ndio maana tunasihi kila siku, tunasisitiza uvuvi wetu kwamba samaki hawa ili kuongeza thamani na kuelekea kwenye Tanzania ya viwanda kama tunavyosema, dagaa na furu waanikwe kwa namna ambayo kitaalamu na sheria zinaelekeza kwamba waanikwe kwenye vichanja na si kwenye udongo, ili kuweza kuwapack na kuweza kuuza katika supermarket, kuuza mpaka soko la nje. Mathalan dagaa zetu hizi zinatembea mpaka Afrika ya chini huku, kusini kusini huku mwa nchi yetu, kusini mwa nchi yetu ambapo ni nchi za Zambia, Malawi, Mozambiki, dagaa zetu zinatembea mpaka huko. Sasa utakapomkausha kwa namna ambayo ni bora na nzuri zaidi, ina maana unaongeza thamani na utauza kwa bei kubwa kulinganisha na ukimuuza ukimwanika chini.
Furu hawa hutengenezwa vipi? Lakini kumbe pia wakati mwingine hutumika hata krimu ya maziwa kidogo katika pishi. Na kikubwa zaidi, furu hawa hukidhi vipi kipato cha mtu mmoja mmoja?
Matumizi ya furu haya, hizi ukishazinunua unazikosha maji safi, unakata nyanya, kitunguu, unaunga hoho yako, unachukua krimu ya maziwa unaweka. Wajitahidi sana kununua hii mboga, kwanza ina afya, yani vitamini yote ipo, haijachakachuliwa wala nini. Soko tu watuwekee kina mama vitega uchumi tu tujitawale kupeleka sehemu zinazotakiwa, tusibuguziwe na watu.
Kama wewe ukijiwekea malengo unaweza ukanufaika, kwa sababu uzalishaji unaoupata utakuwa unajitunzia wewe akiba kidogo kidogo, unaweza ukakusanya ukijipatia mahitaji unayohitaji. Wengine wameshanunua pikipiki ya kutoka kwenye biashara hii hapa ya samaki furu wadogo wadogo, wengine wameshajenga nyumba, wengine wameshajinunulia viwanja. Ndiyo manufaa tunayoyapata hapa, kidogo tunajikusanyia. Soko la hapa huwaga wanakuja walanguzi, tunalanguzia hapa, zikiwa nyingi tunapiga simu, tunaita wateja kutoka sehemu mbalimbali.
Kwa vile zimepata nazitolea uchafu kusudi ziwe safi sana. Kwa vile kuna takataka, labda kama mtu akinunua akikuta takataka hawezi akanunua tena. Tunazihifadhi, tunaweka kwenye tenga, unaweka mifuko, unaanza kupima, unaweka kwenye tenga, unapeleka gulioni.
Wafanyabiashara hawa Wamekuwa wakinufaika na mauzo ya jumla na rejareja, ambapo kwa sasa soko linakuwa na hata nchi za jirani hufika kwa ajili ya manunuzi. Edmond Ruta, BTV.